Kwa maana wewe ndiye uliye mkuu na ndiye uliye baba wetu. Ni katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Na makutano tuseme amen. Na mashujaa tuseme amen. Na washindi tuseme amen. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunambariki Mungu sana kwa kazi nzuri ya Yesu Kristo iliyofanyika pale msalabani. Kwa damu yake tumehesabiwa kuwa watoto. Kwa msalaba tumehesabiwa kuwa wamiliki. Na kwa nguvu ya damu yake tumesogea madhabahuni kwake. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii, kwa muda huu, kwa dakika hizi alizotupatia za kuwepo duniani ili kulitukuza jina lake. Kristo Yesu ndiye nguvu yetu. Na zaidi ya hapo nimtukuze Roho Mtakatifu aliyetupa neema hii ya kufika kwenye hii madhabahu, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kufika mahali hapa kuzungumza na mashujaa. Niseme Mungu awabariki sana mashujaa wa Mungu aliye hai. Andika: moyo wa maombi na nguvu ya kujibiwa. Moyo wa maombi na nguvu ya kujibiwa. Kati ya vitu ambavyo natamani uvielewe ni kile Mungu ameweka kwetu. Kichwa kinasema moyo wa nini na nini? Moyo wa maombi na nguvu ya kujibiwa. Lengo la somo ni kuomba uponyaji wa ndani ya mioyo yetu inayopaswa kumfanyia Mungu ibada kamili. Kama hujaandika hilo neno, weka kamili. Inayopaswa kumfanyia Mungu ibada kamili ya maombi yanayoweza kuleta mabadiliko kwenye ulimwengu wa roho na kutoa alama ya uthibitisho. Kwenye mabano unaweza ukaandika majibu. Kutoa alama ya uthibitisho kwenye ulimwengu wa mwili. Na kichwa hiki kitaongozwa na Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 8. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 8. Umefika eh? Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 8. Ninafurahi sana napoongea na vijana. Ninajisikia amani sana ninapoona maamuzi ya vijana wakimtafuta Mungu. Nisaidie kumwambia jirani yako ongera sana. Mwambie na mwingine tena ongera sana. Amekwambiaje? Amen. Swahili tatu twende. Msomee jirani yako tatu twende. Mwingine tena wa kushoto msomee. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvijua kwenye maisha yako, kwenye masomo yako, kwenye ndoto zako, kwenye mipango yako, ni kitu kinachoitwa moyo. Unataka kumwona Mungu, lazima ukague moyo. Unataka kuziona ndoto zako, lazima ukague moyo. Unataka kufika kwenye hatima yako, lazima ukague moyo. Moyo ni madhabahu inayompa Mungu uhalali wa kuonekana na kuthibitika kwenye maisha ya kila anayemtafuta ili aweze kumpigania. Narudia tena, moyo ni madhabahu.
Inayompa Mungu nafasi ya kuonekana kwenye maisha ya kila anayemtafuta ili kumpigania, kumthibitikia na kumjibu kwenye kila anachokitafuta. Sasa unisikilize vizuri. Ni hatari kusema ni mwombaji wakati moyo hauko kwenye madhabahu ya kumkaribisha Mungu kimaombi. Tuna watu wengi sana ni waombaji, lakini ukiwakagua ndani sio waombaji, ni walalamikaji. Tuna watu wengi sana wanatamani kumtumikia Mungu, lakini mioyo yao haiko karibu kabisa na Mungu anayemtumikia. Muulize jirani yako, moyo wako uko wapi? Amesemaje? Sio kweli. Kuna watu mioyo yao haiko, pamoja na kwamba miili ipo, ila mioyo haipo. Na kuna mtu moyo wake hauko hapa kabisa, hauko hapa. Kwa nini? Mwili unaweza ukawa mahali, moyo haupo. Moyo ili uweze kumwona Mungu ni sharti uwe safi. Muulize jirani yako, moyo wako ni safi? Ukitaka kujua moyo wake ni safi, angalia sura yake. Ukiona sura imechacha, ujue moyo una shida. Ukiona sura imefubaa, ujue moyo una shida. Hauwezi ukamwona Mungu kama moyo sio safi. Ndio maana anasema heri wenye moyo safi, maana hao watafanya nini? Watamwona Mungu. Unataka kumwona Mungu, ni sharti tuangalie moyo wako uko wapi. Unataka Mungu athibitike kwenye maisha yako, ni moyo. Kwa nini? Moyo ni madhabahu inayomkaribisha Mungu. Moyo ni madhabahu inayompokea Mungu. Moyo ni madhabahu inayopokea neno la Mungu. Kama moyo hauko karibu na usafi, Mungu hawezi kuonekana. Watoto wa Mungu, tunaelewana? Twende taratibu. Wasomaji wengi wako kwenye kusoma kile ambacho hakiko moyoni. Ndio maana katika usomaji wote unasikia mtu anakuambia huku sio kwangu, ila wazazi walitaka. Niliamua tu kuwatia moyo wazazi nije kusoma kile wanachokitaka, lakini cha kwangu hakiko kwenye hiki ninachokisoma. Muulize jirani yako, moyo wako uko kwenye unachosoma? Kwa lugha nyingine ningekuwa nakueleza hivi, moyo wako ili uwe kwenye kile unachokisoma ni lazima uwe safi kwenye kile unachotegemea kuwa. Unataka kumwona Mungu kwenye masomo, unataka kumshuhudia Mungu kwenye ujana, unataka kumwona Mungu kwenye vita, unataka kumshuhudia Mungu na nguvu zake kwenye mapambano, ni lazima moyo wako uwe sehemu ya madhabahu iliyo safi kwa ajili ya kumwona Mungu. Humuoni Mungu kama moyo wako una shida. Haumshuhudii Mungu kama moyo wako una shida. Hautaziona baraka za Mungu kama moyo wako una shida. Unamkumbuka Daudi alisemaje? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Alafu akasemaje? Kwa kutii. Kinachofanya umuone Mungu ni nini? Moyo. Swali, moyo wako unaona nini? Swali, moyo wako unaona Mungu yupi? Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Hajasema heri walokole. Heri waombaji. Heri wapambanaji.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Akina nani? Wenye moyo. Akina nani? Safi. Watafanya nini? Watamwona. Kwa hiyo kwenye moyo kuna macho yanayomwona Mungu aliye hai. Andika. Kwenye moyo kuna macho yanayomwona Mungu aliye hai. Kama moyo wako sio safi, kumwona Mungu ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu uchafu unachafua macho ya kumwona Mungu aliye hai. Watoto wa Mungu, haleluya. Moyo ni nyumba inayomfanya Mungu kujitukuza katikati ya watu. Moyo ni nyumba inayomfanya Mungu kujitukuza katikati ya watu. Kama unataka Mungu ajitukuze kwenye maisha yako, ni sharti moyo wako uwe nyumba ya Mungu kuonekana, sio wewe, ya Mungu kuonekana ndani yako katikati ya watu. Kwa nini? Kwa sababu moyo ni nyumba inayomfanya Mungu kujitukuza katikati ya watu. Unaposema huyu ni mtumishi wa Mungu, huwa unamaanisha nini? Maana yake mwili wake, moyo wake ni nyumba ambayo Mungu anaitumia kufanya utumishi. Jambo la pili, andika. Moyo unampa Mungu heshima ya ujana katika ufalme wa Mungu aliye hai ili kujulikana kwenye mataifa. Moyo unampa Mungu heshima iliyo hai ili kuutambulisha ufalme kwa kila kijana aliye hai duniani. Mungu anautaka moyo wa kijana ushushe ufalme wake. Kama moyo wa kijana haushushi ufalme wa Mungu, uwe na uhakika moyo huo wa kijana unashusha nguvu ya mauti. Kwa hiyo ni lazima moyo wa kijana uwe na heshima, ushushe heshima ya kifalme mahali popote kijana alipo. Manake wakikuona wasikuone kijana, wakikuona wauone ufalme wa Mungu aliyekufanya kuwa kijana, kuanzia chuoni mpaka nyumbani, ili mataifa waseme hakika ndani ya huyu kijana tumemwona Mungu. Ndio maana Meshaki, Shadraka na Abednego mioyo yao ilipokubali kumpa Mungu heshima, Mungu alijulikana kwenye mataifa yote kuanzia taifa la Israeli. Watu wote wakasema hakika tumejua ya kuwa leo Mungu yupo katika Israeli yote. Kwa sababu ya nini? Moyo wa Meshaki, Shadraka na Abednego. Maisha ya mtu yako ndani ya moyo wa mtu. Ustawi mzima wa mafanikio yake kiibada, kimaombi, kimaisha umefungwa ndani ya moyo. Narudia tena, ustawi mzima wa mafanikio wa maombi, kimaisha, kimasomo umefungwa ndani ya moyo. Ninachotaka ni kukutengenezea, sasa tuna siku tatu zimebaki. Nachotaka kukutengenezea leo ni utangulizi wa kujua kwanza moyo kabla sijaanza kuzungumza maombi. Kwa hiyo ustawi wa maisha ya kimafanikio, ustawi wa maisha ya kimaombi, ustawi wa maisha ya usafi umefungwa ndani ya moyo.
Unataka mafanikio, tunaangalia usafi wa moyo. Unataka uchumi, tunaangalia usafi wa moyo. Unataka kumtumikia Mungu, tunaangalia usafi wa moyo. Unataka kusonga mbele, tunaangalia usafi wa moyo. Kama moyo una uchafu, ni ngumu sana kutumika kwenye chochote, kufanikiwa kwenye chochote, kuendelea kwenye chochote, kustawi kwenye chochote. Kwa hiyo tunasema kwa kifupi, moyo wa mtu ni kibebeo cha uhai wa mtu. Nikitaka kukuuliza nini maana ya moyo kimaandiko, simple. Moyo ni kibebeo cha uhai wa mtu. Kwa hiyo ukitaka kuvuruga maombi ya mwombaji, cheza na moyo. Ukitaka kuvuruga mafanikio ya mwombaji, cheza na moyo. Ukitaka kuvuruga masomo ya mwombaji anayejiita kijana, cheza na moyo. Watu wengi sana tumevurugwa kimaisha kwa sababu ya moyo. Watumishi wengi sana walioko kuanzia vyuoni, mioyo imevurugwa. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua moyo ni madhabahu ambayo Mungu anaachilia nguvu ya kuonekana, nguvu ya kuthibitika, nguvu ya kutenda, nguvu ya kuvusha, nguvu ya ushindi. Na maandiko yanatuambia linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda, maana huko kwenye nini? Kwenye moyo. Maana huko kwenye nini? Ndani ya moyo ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Unisikilize, itakusaidia. Usipolinda moyo, usomaji wako ni bure. Usipolinda moyo, maombi yako ni bure. Usipolinda moyo, utumishi wako ni bure. Kwa nini? Kwa sababu kwenye moyo ndiko kunakotuambia huyu mtu ni safi au ni mzima au yukoje. Kwa nini? Kwa sababu moyo ndani yake kuna chemichemi za. Sasa nisikilize, usipolinda moyo, sio tu kwamba hautamuona Mungu, usipolinda moyo ndani yako kutakuwa na shida inayoitwa mauti. Ukilinda moyo kuna chemichemi za nini? Usipolinda moyo kuna nini? Sasa kesho tutaanza kuoneshana ubaoni madhara ya kutokulinda moyo. Watu wengi sana hawajalinda moyo, na matokeo yake adui ameichafua madhabahu, adui ameiba madhabahu, adui ameondoa uwepo wa Mungu kwenye moyo wa mtu, adui ameondoa sura ya Mungu kwenye moyo wa mtu, adui ameondoa mfano wa Mungu kwenye moyo wa mtu, adui ameiba kibali kwenye moyo wa mtu, adui ameiba akili kwenye moyo wa mtu. Kwa taarifa yako, akili haikai ubongoni, akili inakaa kwenye moyo. Chezea moyo, umechezea akili. Chezea moyo, umechezea mawazo. Chezea moyo, umechezea uwepo wa Mungu. Chezea moyo, umechezea ndoto. Chezea moyo, umechezea hatima yako.